Guys, leo nimekuja na kisa kingine. Kama ilivyo kawaida, mwenye kisa chake ameniambia nisimtaje majina yake. Iko kisa kinaanza hivi. Huyo dada anasema kwamba hana boyfriend yoyote wala hakuwahi kubahatika kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote kwa sababu ya kazi anayoifanya, nature ya kazi anayoifanya. Sasa hapo tutajiuliza ni kazi gani, mimi mwenyewe sijui, ila nature ya kazi yake anayoifanya hakutakiwa kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi na mwanaume yoyote. Huyo dada alikuwa anafanya kazi mgawani, hiyo kazi nyingine mgawani. Kama mnavyojua kwamba kazi za mama ntilie hivi, kujishughulisha shughulisha, kunaonana na watu wengi, mnafahamiana. Sasa akabahatika kujuana na huyo mama mwingine. Huyo mama mwenye hela zake tu, tajiri, alikuwa anapenda kula katika hiyo restaurant. Basi wakazoeana sana, wakawa wakikutana wapiga story nini, mwisho wa siku mpaka huyo mama anamuita sehemu, wanakaa wanaongea mambo mawili matatu, wanabadilishana mawazo. Sasa yule mama akaona nini? Akaona amtumie yule dada kwenye mambo mbalimbali. Mwisho wa siku akawa amemuita sehemu, akamwambia kwamba nini ana maongezi naye. Kweli yule dada akaenda akatii wito. Alivyoenda huyo mama akamshirikisha, akamwambia kwamba kuna kazi anataka ampe, ila hiyo kazi inahitaji kuwa na moyo na kujitolea. Naona hapo mshaanza kujiuliza ni kazi gani? Okay, fine. Huyo mdada akakubali, akasema haina shida, akaambia hapa kuna hela kama milioni 5 hivi za Kitanzania taslim, milioni 5. Hiyo kazi ni kulala na watu wawili, yani huyo mama na mume wake, yani wafanye mapenzi na huyo dada. Huyo dada akakubali, akamuuliza kwa siku ngapi? Siku 3. Akaona siku 3 tu milioni 5, haina shida, akakubali. Kwa kweli huyo mama ni mtu ambaye mwenye uwezo wake, ana hela si mchezo, mume wake naye ni tajiri. Yule dada akakubali. Siku hiyo akaenda vizuri, siku ya kwanza. Sasa kumbe huyo baba alikuwa anataka kufanya njia mbili, kutumia mdomo wa huyo dada na kwingine ambao kunajulikana rasmi. Basi dada akakubali kwa siku 3 milioni 5, akakubali. Huyo mama naye kama kawaida mnavyojua mambo ya kusagana. Siku 3 zake zikaisha, akapewa hela yake milioni 5, akaondoka. Lakini haikuishia hapo, bado akawa anaendelea kupigiwa simu, anaenda, mambo ya kazi ile inaendelea, mambo yale yale yanaendelea, anapewa hela yake, anaondoka. Hivyo hivyo ikaendelea, anapigiwa simu, anaenda, anapewa hela, anaondoka. Sasa siku zikazidi kwenda, akaona mabadiliko katika mwili wake. Kila siku zinavyozidi kwenda mabadiliko. Akaenda kupima, kupima, akaambiwa nini, ni mjamzito. Ikabidi sasa apige simu kwa yule mama, maana akajua hii direct ni ya mume wake. Maana katika hizi siku kadhaa hizi nilikuwa nacheza sana na ile nyumba. Akapiga simu kwa mume wake, kwa huyo mama. Huyo mama akamwambia tukutane. Wakakutana. Walipokutana sasa, huyo mama akaanza kumwambia kwamba mimi sio kubaliana na hiyo hali yako, inabidi utoe hiyo mimba. Kama ni ya mume wangu itoe. Dada huyo akashtuka kwanza, akashangaa. Akambadilikia huyo mama akamwambia hivi, na usipoitoa nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kukisahau katika maisha yako. Na ikishindikana yote kukuachia alama nzito, basi nitakutumia watu waje kukuua. Basi wakaachana hapo. Yule dada akabidi arudi nyumbani, akaanza kujiuliza, akawa analia, anatafakari, akabidi ampigie yule baba mwenyewe. Kwenye kumpigia yule mwanaume, yule baba akamwambia kwamba mimba yangu usiitoe. Na kama ukibahatika kweli kunizalia mtoto, maana baba hakubahatika kuwa na mtoto na yule mama, akamwambia kama ukibahatika kweli kunizalia mtoto, inachotakiwa mimi ni kukuoa wewe kuwa mke wa pili. Sasa yule dada akawa anatafakari, mke kamwambia atoe, na ndo aliyemtafuta. Kamwambia atoe, asipoitoa anamtumia watu wamuue. Mwanaume kamwambia hasiitoe, maana yeye ndo babu kubwa, yeye ndo mwenye uwezo wake na haikuwahi kuwa na mtoto. Akamwambia usiitoe, maana ukiitoa hiyo utanifanya sasa mimi nife mgumba, na mwanaume kufa mgumba si rahisi. Akamwambia usiitoe, nitakuwa mke wa pili. Kwa hiyo hapo ndo kaja Kwangu mimi kanishirikisha iko kisa chake, anaomba mumpe ushauri wenu kupitia komenti zenu, atasoma na atajua jinsi ya kufanya. Okay, ni hivyo jamani. Lakini kingine, hivi visa vinavyotolewa ni kabisa vinatokea katika maisha ya watu. Wewe mtu usije ukawa unasikiliza ukajua labda watu wanatunga au wanabuni. Hapana, ni vitu ambavyo vinatokea kabisa katika maisha ya watu. Watu wanakutana nao kabisa katika maisha ya kila siku wanaoishi. Tena kuna mambo mengine ukisikiliza utabaki unashika kichwa na uanze kulia. Ni vitu vinasikitisha. Watu wanakutana na mambo humu ulimwenguni, vitu vigumu vinaogopesha, lakini mtu ukiwa unasikiliza unaweza kujua watu wanabuni, ila sivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, ukinitaka kunipata mimi ukanipa kisa cha mtu au kisa cha kwako mwenyewe ulichokutana nacho katika maisha yako, sitotaja jina lako kama kawaida yangu, sitajaji majina ya watu. Ni wewe mwenyewe ukipenda utaja jina, unaniambia taja jina, usipopenda sitotaja jina lako. Unanitafuta namba, kama namba zangu zinapita hapo chini. Kama namba ukiona ina haijalishi, email unaweza kanitafuta kupitia email, ukanipa kisa chako, kisa cha mtu, nikarusha, watu wakajifunza, wakaelewa, pia wakaweza kuishi katika maisha ya kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia wakati mwema.